Karibuni katika sehemu ya pili ya mkutano wetu, na sasa tumehama kutoka kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, na sasa tunatazama Ngao ya Jamii 2024 wanawake ambayo inaashiria kufunguliwa rasmi kwa msimu wa mashindano ya wanawake. Ngao ya Jamii nusu fainali zitachezwa kuanzia Oktoba 2 kwa maana ya kesho Jumatano, na mchezo wa mshindi wa tatu na fainali itakuwa ni Oktoba 5. Michezo yote hiyo inachezwa uwanja wa KMC Mwenge, ambako nusu fainali ya kwanza itakuwa ni saa 7 mchana kesho, na nusu fainali ya pili itakuwa saa 10 za jioni, na mchezo wa mshindi wa tatu ni saa 7 mchana Jumamosi, na mchezo wa fainali utakuwa ni saa 10 za jioni. Kwa sasa naungana na upande wa Ceasiaa ambao wanacheza nusu fainali yao dhidi ya JKT Queens, na Ceasiaa wakiwa ni wageni. Coach, karibu kuelekea kwenye michezo ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya JKT Queens. Mmejiandaa namna gani kuelekea kwenye Ngao ya Jamii yenyewe, lakini mkianzia na mchezo wa nusu fainali?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupo hapa, tupo salama na maandalizi ya timu yetu kuelekea mchezo huo wa nusu fainali yanakwenda vizuri. Ni kweli kwa jinsi tunavyomtizama mpinzani wetu ni timu kubwa JKT, kila mtu anafahamu, na sisi pia ni timu kubwa. Kwa hiyo tunaitizama katika upande wa kwenda kushindana, kwa sababu tumejiandaa na tunaweza kuwakabili. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kucheza nao, lakini pia tunawaheshimu pia. Okay, kwa kulingana na maandalizi ya timu yetu tumefanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwa mchezo wa kesho Mwenyezi Mungu atajalia tutapata matokeo, na dhamira yetu kubwa ni kushinda mechi hiyo na mechi ya fainali pia, na mwisho wa siku kuibuka washindi wa Ngao ya Jamii. Muda kweli tumechelewa kuanza maandalizi ya mchezo huu, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu mpaka tulipofikia tunaweza kuikabili mechi hiyo.
Swali lingine kwa coach? Asante kocha, naomba upishane na mchezaji wako hapo. Sawa, tumemsikiliza kocha amezungumza kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho nusu fainali dhidi ya JKT Queens, na sasa kwa niaba ya wachezaji yuko hapa mchezaji mwandamizi wa kikosi cha Ceasiaa, atatueleza kwa upande wao kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Wachezaji, mko na utayari kiasi gani kuwavaa JKT Queens, lakini na mashindano kwa ujumla ya Ngao ya Jamii?
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sauti kidogo.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Najua kwamba tumechelewa kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi, lakini kikubwa tunawaahidi Wanairinga kwamba tutafanya vizuri na tunawaahidi tutarudi na furaha katika mchezo wetu huo wa kesho.
Kwenye nusu fainali dhidi ya Ceasiaa. Coach, karibu. Tunaelekea kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Ceasiaa. Kwenu JKT Queens, mmejiandaa kwa kiasi gani? Kwanza mchezo wenyewe wa nusu fainali, lakini pia mashindano kiujumla, ushindano kiujumla la Ngao ya Jamii 2024.
Asante. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu tuko hapa siku ya leo. Lakini kubwa niweze kusema tumejiandaa vizuri sisi kama JKT, tumeandaa timu yetu vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Ceasiaa Queens. Sawa, cha kwanza niseme kwenye kikosi changu kiko vizuri naamini, na ndio maana nimesema kuwa tunaendelea vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Lakini pia nina baadhi ya wachezaji wako na injury, kwa maana sitowatumia kwenye mechi ya kesho, lakini haijalishi kuwa wao wakiwa hawapo mimi siwezi kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo naamini wachezaji wangu kila mmoja ana nafasi kuitumikia JKT na watakuwa tayari kwa ajili ya mechi, ingawa wale watakuwa hawapo, lakini hao waliokuwepo basi wataiwakilisha JKT vizuri. Lakini la tatu, naingia pia kwenye mechi hiyo kuwaheshimu Ceasiaa. Ni timu nzuri kwa sababu mpaka inamaliza msimu ikiwa nafasi ya 4, ni timu nzuri na bado still wamefanya usajili wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo nitaingia kuwaheshimu kama timu nzuri ambayo ipo kwenye ushindani wa ligi yetu. Kwa hiyo kubwa ni Kile ni maelekezo ambayo niliwapa wachezaji wangu kuhakikisha wakayatumie ili wafanye vizuri kwenye mechi yetu.
Captain, karibu. Kesho shindano la ngao ya jamii linaanza na kwenu mnaanza na CEASIA kutoka Iringa, JKT Queens. Upande wa wachezaji, utayari wenu ukoje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika siku ya leo ambapo kesho ndo siku yenyewe, siku ya mechi. Sisi kama JKT Queens siku zote tupo tayari kucheza mechi muda wowote, saa yoyote. Kwa hiyo utayari wa kikosi chetu cha JKT Queens ni mkubwa, tupo tayari kucheza mchezo wa kesho.